Mbona mniiti?
Ah, wewe ni nani tena?
Nimekuja kwa ajili ya interview. Simesema jamani leo ni interview.
Saa 5 hii.
Ah, samani nilikuwa na dance, nilikuwa kudansi kwa Chino huko.
Gen Z.
Sasa nikakumbuka nina interview ndo maana ikabidi nije. No. Ah, nyie Chino atamaliza nyie. Chino kaja na bomba la nyimbo. Nifanyie interview haraka haraka jamani, niwahi, niingie na TikTok. Baadaye na live nishaitangaza.
Sasa tayari una ajira kwa Chino. Ah, wewe ndo dogo chogo dogo langu.
Ndo natafuta kazi samani. Ofisi na wifi, naomba wifi mara moja.
Tena.
Wifi kweli kwa kitu nataka nipandishe sasa hivi, napandisha faster. Kuna challenge hapa tumecheza.
Jamani tusome, jamani, jamani tusome jamani.
Ehe, aya.
Niulize ni haraka haraka niondoke.
Aya, tuambie experience yako ya kazi.
Jamani, experience.
Mhm.
Experience yangu yani manake yani nimefanya kazi labda kwa muda gani?
Umefanya kazi kwa muda gani? Kampuni gani umefanya nazo kazi?
Alright. Asante sana. Nimefanya kazi kwenye makampuni mbalimbali, nimefanya kazi Instagram, nimefanya kazi TikTok, nimefanya kazi Twitter. Nimefanya kazi kwenye makampuni hayo yananifahamu sana. I can grab hata nani likes 1000 kwa siku. TikTok natumia AZABOI underscore zinakuwa ziko mbili vinafuatana hivi. Alafu YouTube natumia hiyo hiyo AZABOI pia.
Okay, achana na hiyo, eh.
Hello, nakuja, niwekeni.
Mbona mtu na mambo mengi?
Niwekeni meza ya watu wawili.
Ana.
Tuendelee, ulizeni nyie.
Okay, achana ya hiyo. Marifali wako, unaweza ukatuambia marifali wako ni wakina nani? Ili tunaweza tukawapigia simu wakatuelekeza zaidi wewe ni nani na unatokea wapi. Hivyo.
Marefari.
Yeah.
Labda hapa ni wengi ni ambao nimefanya nao kazi.
Mhm.
Sawa.
Kama
Ingia hapo Insta, angalia Pipitida.
Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo.
Angalia Leonardo, angalia Steve Mweusi, nani wote. They know me.
Yaani Steve Mweusi huyu mtu wa vituko.
Pipitida yani
Wewe yule anagonga hela. Wanagonga hela hao. Wanapiga hela.
YouTube.
Hao hapo ofisi yenu hiyo wanainunua yote. Wakisema wakomae, hiyo ofisi yote wanainunua. Tena naweza kanunua na wakalala na wewe.
Acha ujinga. Na Pipitida mtu wa
Pipitida yule ambaye
Ehe, nimefanya naye kazi. Kwa King Post watu wananijua.
tukuelewi Mr.
And watu ambao nimefanya nao kazi. Afu Isaac natumiaga kwenye usiniita Isaac. Isaac ni kwenye vyeti tunaitwa AZABOI.
AZABOI.
Eh.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Tangazo letu la kazi umelionea wapi AZABOI?
Sijaliona sehemu bana. Aliniunganisha mama, mama ndo amenani alitangaza shi kanisani. Baba akaliona mama yangu, akasema na mimi nipate kazi. Hiyo yote nafanya kwa ajili ya mama yangu. Mimi nilisoma kwa ajili nimfurahishe baba yangu, vyeti nikaweka pale. Saizi I do it kwa ajili ya mama, kumfurahisha mama. Hii kazi naomba kwa ajili ya mama. Mna kipi cha kunilipa ambacho kitanishawishi ambacho TikTok sikipati? Actually.
Yaani mama yako ndo atakaye kuja kufanya hii kazi au ni wewe ambaye utakaowajibika kufanya kazi?
Ni mimi nitafanya kazi ila mama ndo ameniunganisha na huu mchongo.
Ehe.
Maana mimi ni kibete nikisema niweke odds hizi mbili. Odds mbili sawa. Nikaweka milioni na milioni 2.
Mm.
Kuliletwa mojinga.
Sasa AZABOI, sasa kwa nini usiwe unazunguka unafanya hizo
Endelea kuuliza.
Unafanya nini?
content zako?
Unatusikiliza sio unachezea simu. Unafanya nini?
Nani kuna challenge hapa naangalia imeondoka, ona. Limeondoka dude hilo.
Hivi kwa nini usiwe unaendelea kufanya hizo content zako ambazo umeshaanza kufanya kuliko kuzunguka na hayo mafurushi?
Stop kadi tatu. Stop. Acha kuita sijui madude. Hii ni content. Hii ni ofisi. Mimi naingiza hela huko kote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna mtandao pia unaitwa Waka.
Waka.
Application hiyo inaitwa Waka. Ukiingia Play Store unaikuta, ukiingia App Store unaingia Safari afu unaandika waka.win.
Mm.
Huko ukiingiza content yote unalipwa. Kwa mfano, naweza nikawa niko napika, nikajirekodi natumia hii pera hii hapa, pera oil.
Mm.
Nikalipwa mpaka milioni 1. Hii tu.
Pilau.
Nikasema millennial walikuwa wanalewa bure. Mimi naweza kusema nijirekodi huku natumia TZ. Sawa. Nikasema napiga vibe na TZ. Nikajirekodi na hii TZ nikapost huko Waka. Nikapata paka milioni 1. Sawa.
Yaani ofisini anakuja mpaka na pombe.
Kwa mfano ni hii hapa. Nani hapa? Natengeza content mfano na pikipiki au bajaji natumia hii Catex.
Mm.
Naweza kushinda paka pikipiki. Nikionyesha content hata tu kupiga picha tu. Napiga tu picha na hata kama nika content ka sekunde 30 napiga hela kuliko kushinda huko ofisini kujiumiza.
Na hizo rasta unazotembea nazo kama mwanamke.
Hii ni darling. Pia ukipiga picha kwa mfano hivyo dada, si umesuka hizo nywele za darling.
Aha.
Ungepiga tu picha ukaweka Waka. Sasa ungeshinda paka milioni 2 huko.
Makofi.
Sana kwa tu bure.
Yaani kivipi? Yaani kivipi unashinda?
Mimi demu wangu hali hela ya bure. Anafanyia kazi. Ndio maana hii hapa. Naambia hapa kapige picha weka Waka, Waka hapo. Kwa ni Waka win. Tumia hizi bidhaa yoyote mojawapo. Uko unatumia bidhaa ukiweka content yako huko Waka, Unajipigia fedha kama mpumbavu.
Yuko serious au hayuko serious? Maana hata vyeti hana. Anakuja kutuletea mambo ya waka.
Si ndio hivi? Vitu gani?
Vyeti sasa vyeti vya nini? Mimi ofisi yote iko hapa.
Sasa umekuja kufanya nini sasa?
Hii simu ya demu wangu hii.
Ohe.
Nimempokonya demu wangu, mimi ofisi nzima iko hapa.
Ofisi ipo humo.
Sawa, kuhusu masuala ya waka tumepata elimu tosha. Vyetu vipo wapi?
Vyeti tena jamani, hivi millennium na nini?
Vyeti, tunataka vyeti vyako. Tumekusikiliza ndio waka sijui nini. Aya, vyeti viko wapi?
Yeah, millennium bado tunaamini kwenye vyeti jamani,
Document.
Ah, unataka tuamini kwenye nini?
millennium. Millennium wametupoteza. Millennium ndio walikuwa wanaamini kwamba ukitema ukikojoa uteme mate. Nini? Kupoteza muda tu. Ukimwona kinyonga sijui tema mate ni kwamba asichukue rangi yako nini? Sijui ukikutana na albino sijui jitemee mate. Sasa tukiingia Instagram kuna albino amejaa. Sisi tulikuwa tunaloana shati muda wote. Ndio nilikuwa mnaamini kwamba eti mpaka vyeti mtu ndo apei hela. Kwa mara ya kwanza sisi Gen Z tumemwamini, si ndio? Tumemwamini mtu ambaye hajasoma Baba Levo, tumemweka bungeni. Amekaa miezi 7 tu, kaongea vitu ambavyo watu wa PhD hawajawahi kuongea miaka yote. Kwa sio paka maelimu. Kwa kama mnaniajiri, mimi niajirini. Gen Z hatuna dogo. Mnakumbuka swala ni Oktoba 29?
Sikia, ajira tumekupa.
Wewe nani uwe na heshima bwana.
Wewe, keep quiet, utatuharibia kibarua
Sikia,
Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
chetu bwana.
kazi umepata.
Haya sawa, unataka tukulipe shilingi ngapi AZABOI?
Alright, that is no.
Tukulipe shilingi ngapi kwa mantiki hiyo?
Tunaangalia sawa. Ofisi inaingiza shilingi ngapi? Sawa, kama ni milioni 15 mimi naingiza 7, mnachukua hata 8.
Wewe, yani
Wewe ni business partner wetu au ni nini?
Mimi nawakuwa nawarusha na mtandaoni, mnapata global, mnakuwa mnafahamika, unapata likes.
Tap tap.
Tap tap screen. Wewe naona unanielewa zaidi. Naomba.
Sawa, sikia, wewe ongea tutakupigia simu.
Huo ujanja gani? Hivi millennium, huo ujanja mnadanganya mpaka lini? Hiyo mambo ya mwambie mtu sikupi kazi. Sasa eti takupigia simu ya nini?
Ah, yani
Hem, kaa na kazi yako sasa. Tuone unafanya nini? Niingie kwa nikatafute odds za maana hapa.
ndio ipo hivyo, yani tunapiga simu.
Au niingie mtandaoni hapa nicheze zangu na nini na waka hapa nicheze na waka na waka na waka ni wake na hela waka win. Sasa milioni ya kila sehemu hapa nikapata, tuseme nikapata hela kila bidhaa ikanipatia hela na shilingi ngapi? Hii kampuni sina wanunua na kununua wewe sawa na wewe binti na kuoa.
inuka.
Kwanza wewe binti umepataje hii ofisi wewe binti?
Ni nani? Sawa Gen Z, asante sana, tutakupigia simu. Yuko busy na simu yake.
Hey Siri, I want to move to this trash office.
Shut up you.
Siri yako inafanya kazi.
Tunaomba utoke.
Nenda, wewe nenda, nenda bwana.
Asante kwa kushiriki.
Hebu muulize ChatGPT inatokaje kwenye ofisi ya kishenzi.
Uko Gen Z.
Askari! Hem, kamwangalia askari nje aje kumtoa, maana tunaona kama vile hatumuelewi.
ChatGPT, nawezaje kumtoka huyu askari?
Hey, get out!
Mnanikosa hivi?
Waka win, waka win.
Mnanikosa hivi?
Hatuna shida nayo.
Tunakukosa na wewe bwana, kwani unataka hatukutaki pia.
Jamani mnanikosa? Jamani mnanikosa?
Toka. Hebu mtoe Mr. Nani.
Washanikosa.